Mashinani moja kwa moja sasa tuelekee hadi katika kaunti ya Nakuru ambapo mwanahabari wetu Alan Ochanda yuko huko kuhusiana na hoja ya punguza mzigo. Tunaarifiwa kwamba wawakilishi wodi katika kaunti hiyo wametupilia mbali hoja hiyo. Alan Ochanda, karibu sana kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Natumai unanipata. Hebu tuambie, je, hao wametupilia mbali hoja hiyo kwa misingi ipi?
Naam, wa kesho hivi ni kwamba kiongozi wa chama cha Third Way Alliance Bwana Ekuru Aukot amepata pigo hivi leo baada ya bunge la kaunti ya Nakuru ambalo liko chini ya uongozi wa Spika John Maina kuweza tu kutupilia mbali hoja ile ya kuweza kupunguza mizigo wa hivi kwamba kumekuwa na kikao kuanzia saa 4 hadi mwendo wa saa 6 na dakika kama 10 hivi, ambapo wanachama wa bunge hili la kaunti ya Nakuru wameweza kujadili mjadala huo ama hoja ile ya kuweza kupunguza mizigo, ambapo kumbuka kwamba Bwana Ekuru Aukot kile kitu ambacho alikuwa amependekeza ni kuwa maeneo bunge yaweze kufutiliwa mbali na zile wadi ziweze sasa kuchukuliwa kama sehemu za uwakilishi na wale kukuwe na mwakilishi wa kiume na mwakilishi wa kike, ambapo limeweza kuzua hoja zaidi. Na hivyo moja kwa moja tuweze kuungana na spika wa bunge hili ambaye ni Bwana John Maina kutueleza tu pengine wamekuwa ni kipi ambacho kimeweza kusababisha wao kuweza kuchukua uamuzi huo. Karibu sana Bwana Spika, utueleze tu pengine kama bunge la kaunti ya Nakuru ni lipi ambalo limeweza kuwasukuma, ni msukumo upi umeweza kuwapelekea kuweza kutupilia mbali hoja hii ya kupunguza mizigo?
Asante, lakini kwanza nikukosoe, jina langu ni Joel Maina Kairu, spika wa Nakuru. Kama ambavyo umeshuhudia hapa asubuhi ya leo, kumekuwa na mjadala kali sana hapa kujadili hoja hiyo ya kubadilisha katiba ya kupunguza mzigo, na mambo ambayo yamejitokeza hapa kwa wingi, ungesikiliza sana waheshimiwa wakijadili. Ya kwanza ni kuwa hoja hii haikuwa na nafasi ya kubadilisha hata dot ama koma yoyote pale, na wanasema kama ingelikuwa na nafasi, wangepatiwa nafasi hapo awali, wangeweza kubadilisha mambo kadha wa kadha. Kama ujuavyo, kaunti hii yetu ni kaunti ambaye ni cosmopolitan, tuko kabila nyingi, na kuondolea kiketi cha gavana, deputy governor, tunaona kuwa kiketi hicho huwa kinatusaidia hapa kama wana Nakuru kufanya balancing. Kabila moja ikiwa iko juu, nyingine unatoka kwa jamii ile nyingine. Ya pili kusema kuwa kaunti hii itakuwa constituency moja, waheshimiwa wamesema kuwa haiwezekani kuwa watu milioni 2 ambao wako hapa Nakuru watawakilishwa na wabunge wawili, na pengine ilhali kuna kaunti zingine ambapo watawakilishwa na wabunge wawili ambao na pengine watu wao ni wachache kama 500,000. So unaona ile usawa wa watu na representation inakuwa ni ngumu. Umesikia pia mambo ya ambayo inasemekana ni punguza mzigo, lakini ilhali ilipochambuliwa kikamilifu tulipata kuwa kuna mambo ambayo yatakuwa ya gharama sana. Kwa mfano, ukiweka miaka ya rais kuwa miaka 7 na hujabadilisha nyadhifa hizi zingine, ulisikia waheshimiwa wakisema kuwa itakuwa inabidi baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi wa wabunge, wa MCAs, wa senator, halafu baada ya miaka 2 tunafanya uchaguzi wa rais, kisha baadaye baada ya miaka 3 tunafanya uchaguzi wa hawa hizo nyadhifa zingine. Na wakasema hiyo kwanza ni kuongeza mzigo zaidi kwa Wakenya, wala si kupunguza mzigo. Kwa hiyo mambo kama haya yamejadiliwa hapa kwa kirefu, na wamesema tu kama Ekuru Aukot angekuja na mswada mwingine, lakini aweze kuhusisha viongozi wale wengine kabla hujaletwa, ndio waweze kuchangia na kupatiana maoni yao. Hata kama angeweza pia kuenda kwa wananchi, wangeweza kumwambia yale ambayo yako salama, lakini alitumia jina nzuri sana, punguza mzigo, ile hali ukienda ndani si kupunguza mzigo.
Naam.
Yes.
Naam, asante Spika. Bwana na pengine tumeweze kumkaribisha hapa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya bunge la kaunti hii, mwenyekiti wa kamati ya masuala ya kisheria na haki hapa Bwana Eric Gichuki. Uweze tu kutueleza pengine wewe ambaye uliweza kuwasilisha mswada huu katika bunge la kaunti hii, pengine ni nini hicho ambacho, kwa sababu spika anasema kuwa pengine kama Bwana Ekuru Aukot angepeana mwanya wa kuweza kurekebisha mswada wake pengine mngeupitisha. Na wewe pengine kando na hilo, pengine ni lipi lingine ambalo mnaona kwamba angerekebisha pengine mngeipatia fursa?
Asante sana. Kwa majina yangu ni Eric Gichuki Kariuki. Mimi ndio mwenyekiti wa Justice and Legal Affairs Committee kwa Assembly, ambaye pia nimekuwa mover wa motion leo. Kwa vile Tumekaa chini leo na tukapata kujadili na tukaona ya kuwa ambacho kikubwa tunajaribu ku achieve kama nchi ni ku improve the standards of living za watu wetu hapa Kenya. Na iwapo tunataka ku improve the standards of living ya watu wetu hapa Kenya, ni muhimu sana tukue objective, na katika kukua objective tunakaa chini na tunaangalia ya kuwa watu wengi wanaenda kuegemea upande wa kusema that legislators ndio wanaharibu nchi yetu, lakini katika kuangalia legislators wanachukua 0.0105% ya the total budget ya the country. Lakini vile vile tunakaa chini pia kuangalia that hii bill ilikuwa very self-defeatist. Katika vile inasema upande mmoja utapata wanasema kusikuwe na sitting allowance, lakini ukienda upande mwingine wa commissioners wanasema wakuwe on part time basis na wapate sitting allowance. Kwa hivyo unapata hii bill kuna vile ambavyo iko double standard. Na katika pia kuangalia hesabu ya nchi yote kwa ujumla, unapata baada ya miaka 35 hivi, 35, utapata tutafanya elections 13. Kawaida tungefanya election 7, lakini sasa itabidi tufanye 13. Na katika kufanya elections 13, nataka nikurudishe nyuma kidogo katika mwaka 2017. Wakati tulifanya ile election ilikuwa na kipigo kikubwa sana hasa kwa uchumi wetu kama nchi yetu. Kwa hivyo wakati tunasema tutatenganisha elections za president na hao wengine wote ambao wanavai, ni kweli tutakuwa na changamoto kubwa sana. Pia nataka pia niseme ya kuwa sisi ambavyo tumeketi leo tumeona kuna umuhimu sana ya civic education. Civic education ni muhimu sana kwa vile utapata watu pia wanasema that deputy governor si important, lakini ukiangalia deputy governor ako na all rights mutatis mutandis ambazo zina apply kwa governor pia, isipokuwa ile ya kufire, kuhire na pia kuappoint watu. Kwa hivyo tunakaa chini hivi na tumekaa chini leo tukaangalia that kuna umuhimu sana sisi kama Wakenya kupata kuelewana na kujua ya kuwa that punguza mzigo ni very appealing to the eye, lakini ukiangalia zaidi punguza mzigo ni mzigo zaidi.
Naam, asante. Pengine Wakesho, ikiwa utanipa tu fursa kwingine kumhoji tu ule mwakilishi hapa, mwanachama wa bunge la kaunti hili wa mwisho, pengine ambaye aliweza tu kupendekeza pia au sekonda wa mswada ule, pengine utueleze tu ni kipi, pengine ni kipengee kipi ambacho kimefanya nyinyi kama wawakilishi wa wadi tofauti tofauti kuweza kupiga teke ule mswada wa Ekuru Aukot.
Asante sana kwa majina, mimi naitwa Karanja Stanley, niko Naivasha East. Kwanza ukienda ndani ya mswada huu, Ekuru Aukot aliangalia sana na akaona ya kwamba ana mwanya wa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Akapiga msasa na akaona ya kwamba akitumia auditors report yeye hajatajwa pahali popote. Ukiangalia kina Raila wametajwa, Mudavadi ametajwa, Ruto ametajwa. Sasa akaona 2022 kama hii kitu itapita, yule mtu ambaye atakuwa na mwanya wa kuwa rais na ambaye hajatajwa na ripoti yoyote ni yeye. Kwa hivyo ya kwanza akawa ya kwamba ametumia mswada huu kama mafuta ya kujiosha, aonekane ya kwamba yeye ni angel. Namba 2, kulikuwa na jambo ambalo tulidanganywa ya kwamba kutakuwa na pesa za maeneo wodi. Lakini hizi pesa zinatolewa kwa ile ambayo tunasema ya kwamba ni constituency, zile ambazo ni CDF. Tukaambia kwamba sasa CDF inakuja. Ujue ya kwamba CDF ni pesa ya serikali kuu na si ya ward. Kwa hivyo na ya tatu unaona ya kwamba tunaambiwa ya kwamba maeneo bunge. Kwa hivyo sisi tumeona ya kwamba ametuchezea akili na anaona, na kama angetufanya mambo hayo si angefanya wakati alikuwa hapo.
Naam, asante. Pengine kwa sababu ya muda tutakuwa tunaungana pengine mwendo wa saa 7. Naam, Wakesho, hayo tu pengine ni baadhi ya maoni ya wale wadau katika bunge la kaunti hii ya Nakuru. Kumbuka kwamba ni kaunti ya Uasin Gishu pekee ambayo iliweza kupitisha mswada wa punguza mizigo, lakini kaunti nyingine nyingi za kaunti ambazo hoja hiyo imekuwa ikijadiliwa zimekuwa zikikatalia mbali. Kwa hivyo kaunti ya Nakuru ni ya punde tu kuweza kutupilia mbali. Kwa hivyo ni taarifa ambayo bado tutakuwa tukifuatilia kuweza tu kukuletea habari hizo kwa utendeti.
Naam, shukran sana Alan Ochanda. Bila shaka mtazamaji.